KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Manchester City inaendelea kufuatilia kwa karibu hali ya kiungo wa Newcastle United Sandro Tonali, huku taarifa zikieleza kuwa nyota huyo wa Italia anavutiwa zaidi na uwezekano wa kukamilika kwa dili hilo la kujiunga na miamba ya soka kutoka katika jiji la Manchester. Hata hivyo, kipaumbele kikubwa cha City katika dirisha hili la usajili bado ni kiungo wa Nottingham Forest Elliot Anderson, ambaye klabu hiyo inaamini yuko tayari kujiunga nao iwapo makubaliano yatafikiwa kati ya pande zote mbili. City tayari imewasilisha ofa ya pauni milioni 106 kwa ajili ya Anderson, ambayo inaweza kuongezeka hadi zaidi ya pauni milioni 120 kupitia bonasi mbalimbali. Licha ya hivyo, Nottingham Forest bado haijaridhishwa na dau hilo, kwani inapanga kumuuza mchezaji huyo kwa pauni milioni 125 taslimu. Mazungumzo yanaendelea huku City ikijaribu kutafuta mfumo wa malipo utakaokubalika kwa pande zote mbili. Wakati wa mazungumzo na Anderson yakiendelea, viongozi wa Manchester City wameendelea kutafuta chaguo mbadala sokoni na Sandro Tonali ni mmoja ya majina yanayopewa uzito mkubwa. Tonali ambaye alijiunga na Newcastle United akitokea AC Milani, awali alikuwa anatamani kurejea Italia na kucheza tena Milani. Hata hivyo, kuchelewa kwa mazungumzo hayo kumefungua mlango wa uwezekano wa kuendelea kubaki ligi kuu England, huku Manchester City ikitajwa kuwa sehemu anayopendelea zaidi ikiwa ataondoka Newcastle United. Changamoto kubwa ya City ni kwamba Newcastle inamthamini Tonali kwa karibu pauni milioni 100, jambo linalofanya usajili wake kuwa mgumu kama ilivyo kwa Anderson. Hata hivyo, kuna matumaini kwamba mazingira yanaweza kubadilika ikiwa City itaamua kuimarisha zaidi eneo la kiungo. Wakati huo huo, Newcastle imeonyesha nia ya kumsajili kipa wa Manchester City James Trafford, jambo ambalo linaweza kufungua njia ya mazungumzo mapya kati ya klabu hizo mbili na kusaidia kufanikiwa kwa makubaliano yenye manufaa kwa kila mpande. Tangu kuibuka kwake akiwa Brescia na baadaye kung'ara na AC Milani, Tonali amejijengea sifa kama moja ya kiungo bora wa kizazi chake nchini Italia. Uwezo wake wa kupiga pasi sahihi, kuzuia mashambulizi na kuongoza mchezo katikati ya uwanja umefanya kuwa mchezaji anayetajika na vilabu vikubwa Ulaya. Kwa update zaidi za michezo kimataifa, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tufollow kama KASACO Media. Jina langu naitwa Official Diaga.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.